Basi la Kizaramo la nguvu.
Yes.
Asante Tote, asante Tote. Asanteni watu wote ambao mmechangia, lakini hatujamaliza. CCM oye! Hatujamaliza. Meza kubwa bado hawajachangia. Amechangia mwenyekiti, wengine hawajachangia. Lakini meza kubwa wana mchango wao ambao nitawachangisha wao. Mtarudi tena na hema lile pale. Hapa mbele yetu tuna keki. Hii keki nitaikata na nitaikatakata vipande na nitawalisha mimi mwenyewe. Sasa heshima ya kulishwa na makamu wa rais keki, kila kipande kitalipiwa 100,000. Kila kipande kitalipiwa 100,000, na msiniulize ukubwa wa vipande. Wakimalizika hawa kule kwenye tenti, atakayetaka kula keki ya makamu wa rais aje na 100,000. Toti, mkitaka kulishwa keki na makamu wa rais 100,000 hapo. Kwa hiyo sasa tunakata keki. Pamoja na kukata keki, bado niliona meza kubwa wengi walichangia pamoja na wilaya zao. Kwa hiyo sitawaita tena hapa kuja kuchangia, lakini Bei ya keki 100,000, lakini naweza nikapandisha dau kidogo. Inategemea ninavyochoka kusimama pale na dau linapanda. Sasa tufanye hiyo shughuli.
Happy birthday, CCM. Happy birthday to you.
Oye! CCM oye! Haya, sasa tunaanza na mwenyekiti wa chama mkoa, anakuja mkuu wa mkoa, katibu wa mkoa, lakini aniwekee laki yangu pale nimpe kipande. Huna laki, tunakuandika kwenye kitabu. Mwandikaji kitabu yuko wapi? Haya, tunaanza.
Naomba wale wote wapitie kwa MC hapa ili waandike, alafu waende wakapeleke hiyo, wakae nyuma ya mbunge. Wanaitaka kulishwa keki kwa upande huu au hapa.
Piga na waidi wakati nakaa.
Wale wote wanaitaka kulishwa keki na makamu wa rais wapitie hapa kwa MC, waandike jina, watoe pesa pale, waende wakachukua kalishwe keki.
Mheshimiwa Mneki naye amelishwa keki na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Naibu wa Nishati naye analishwa keki. Mheshimiwa Ulega naye pia analishwa keki na Makamu wa Rais. Makofi kwake. Lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha mjini naye anatoa laki, lakini analishwa keki na Makamu wa Rais.
Madega, Madega. Mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa.
Mjumbe wa kamati ya siasa ndugu yetu Madega naye amechangia, amelishwa keki na Makamu wa Rais. Mwenyekiti wa UWT mkoa huu wa Pwani
Kamati ya siasa.
Faki, mjumbe wa kamati ya siasa amelishwa. Faki.
Mwenyekiti wa wazazi naye keki.
Mwenyekiti wa wazazi amelishwa keki na Makamu wa Rais. Mwenyekiti wa vijana mkoa wetu amelishwa keki na Makamu wa Rais. Kurwa Daudi, mjumbe wa kamati ya siasa, amelishwa keki na Makamu wa Rais.
Naibu waziri.
Naibu waziri amelishwa keki na Makamu wa Rais. Haya, wasogee hapa. Naanza upande huu. Mheshimiwa DC anaongoza wa Rufiji Mchuawe. Mheshimiwa
CCM oye! Sisi wakuu wa wilaya tunatoa mifuko 100. Kwa hiyo tunaomba tulishwe keki kupitia hapo hapo mama.
Wakuu wa wilaya wametoa mifuko 100 kwa ujumla wao wilaya zote 8. Kwa hiyo wanalishwa keki na Makamu wa Rais.
Una madarasa? Keki bure. Ule mara mbili. Njoo. Njoo. Ya upendeleo utakula mara mbili. Wakuu wa wilaya wamemalizika. Haya, sogeeni.
Haya, anasogea mbunge wa jimbo la Kibaha vijijini Hamudi. Naye amelishwa keki na Makamu wa Rais.
Mama mbunge.
Mama mbunge, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kibaha vijijini, naye amelishwa keki na Makamu wa Rais. Mrs. Koka naye pia amelishwa keki na Makamu wa Rais. Mheshimiwa Koka, mbunge wa jimbo hili Kibaha mji, naye amelishwa keki na Makamu wa Rais.
Wasogee, wasogee.
Mheshimiwa, sogea, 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 sogea hapo. Mheshimiwa Hawa Mchafu, mbunge wa viti maalum, amelishwa keki.
Mheshimiwa wabunge. Tayari.
Wadau naye amelishwa keki na Makamu wa Rais.
Sitoeni sukari.
Afisa elimu wa mkoa wa Pwani naye amelishwa keki, naye amechangia mchango wake. Afisa elimu wa mkoa Mauridi. Mama Ulega naye amelishwa keki na Makamu wa Rais, amechangia 100,000. Mauridi, afisa elimu. Mauridi, afisa elimu. Katibu wa CCM Rufiji Kibiri Mkuranga naye amelishwa keki. Zabibu Bushau, kada maarufu, anatokea Kibaha mjini, naye amelishwa keki.
Hongera sana.
Njoo, njoo, njoo nikuongeze.
Mheshimiwa Dr. Kawambwa, mbunge wa Bagamoyo.
Kaa hivi upate picha.
Dr. Kawambwa
Safi sana.
naye amelishwa keki na Mheshimiwa Rais.
Dr. Gama. Dr. Gama.
Dr.
Keshi au ahadi?
Gama, mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa
Dr. Gama.
Haya, Injinia Msangi, meneja TANROADS mkoa.
na UWT.
Meneja TANROADS mkoa.
Meneja TANROADS mkoa naye amechangia,
Nikatie kubwa kubwa.
TANROADS barabara.
lakini pia amelishwa keki na makamu wa rais.
Meneja TANROADS.
TANROADS.
TANROADS ametoa keshi.
Sasa. Haya.
Kada Ahmadi kutokea Mkuranga amelishwa keki na makamu wa rais, naye amechangia.
Engineer.
Kesho.
Aha.
Katibu wa CCM mkoa stroke wilaya ya Mafia Kurwa, ahadi ya laki.
Kurwa, ahadi ke. Katibu wa Mafia. Meneja wa TEMESA mkoa, engineer. Akina mama wanaweza, engineer TEMESA. Kesha au ahadi? Engineer TEMESA.
Emanuela,
Engineer mkoa.
injinia wa TEMESA mkoa,
Sheikh mkoa, karibu baba.
Shehe mkoa.
shehe wa mkoa amelishwa keki na makamu, naye ametoa keshi inshallah.
Ahadi. Oh, kesh. Haya. Manuela.
Emanuela, meneja wa mradi wetu wa chuo cha siasa,
Keshi mama. Keshi.
naye ametoa ahadi.
Oh, Mama Salumini.
Mama Salimini, mjumbe wa kamati yetu ya ujenzi na uchumi ya mkoa wetu wa chama, naye amechangia keshi, lakini amelishwa keki na makamu wa rais.
Wamekwisha.
Mheshimiwa makamu, naona hawa wanaitaka kula keki hapa, sio jama.
Nditia umekula keki?
Keki hii
Mimi sijakuona mbona?
Wanaweza hata wana labda laki hawana, wanaweza wakalishwa nani yoyote.
Njoo.
kulishwa na makamu sio jambo dogo.
Sasa nitamkabidhi sasa mkuu
Ehe.
Bahati uipati tena hii.
Nditia njoo. Sijakuona mimi kula keki.
Kimbia kimbia Selina. Wai hapa, kuwa mwisho naye mzuri.
Mkurugenzi wa TOT.
Mkurugenzi wa TOT.
Mkurugenzi wa TOT, makofi kwake, naye amelishwa keki.
Selina namuona Laki.
Anaitwa Tumaini
Selina Laki.
Mwite
Selina, Mheshimiwa diwani wa viti maalum kutoka Kibaha
Diwani.
Adija Kopa hajakula kwa niaba ya TOT.
mji. Tumaini TOT.
Dija Kopa.
Adija Omar wako pa.
Kopa. Kwa niaba ya Adija Kopa. Huyo huko. Huyo hata kama kila tu bila kwa niaba.
Japani.
Naam.
Nyimbo zake zinatosha kuhesabu.
Malkia wa mipasho
Taifa Haya.
Abeli Mudo, naye diwani wetu Kisarawe mjini.
Haya.
Mjini.
Ala diwani bado ulikuwa. Ushatoa?
Kesha ahadi.
Ahadi 100,000
Kaa hivi.
Njoo kupige vizuri.
natukopa sana.
Jina diwani wa Kisarawe.
Abeli Mudo
CCM oye. Nadhani zoezi limefikia hapa. Sasa keki bado ipo, vipande vipo. Nashusha dau. Mwenye 50,000 atalishwa na mkuu wa mkoa. Sogeeni, karibuni sana.
10 10 5.
Ili tupate kuhesabu hapa tumepata ngapi. Lakini washukuru sana walioandaa hii keki, UWT, Mama Vulu. Tunawashukuru sana sana sana. Tunawashukuru sana, keki imetuchangishia kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo ambaye ana 50,000 mkuu wa mkoa yupo, ataendelea kulisha. Asante.
Hesabuni pale. Hebu mkazihesabu mara moja. CCM oye! Sasa tumeanzishiwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa naomba tumeteremsha dau kidogo. Tumeteremsha dau kidogo.
Sasa kwa sababu sisi wote ni ndugu tunapendana, sasa tumeteremsha dau kidogo. Hata mwenye shilingi 10,000 asogee hapa, tutamlisha. Kamati yangu ya ulinzi na usalama ya mkoa, naomba muunge mstari hapa. Kamati ya usalama ya mkoa, nawaona kwa jicho wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa. Kamati ya usalama ya mkoa wakiongozwa na kamanda wa TAKUKURU Susan, karibu, njoni kulishe keki na 10,000 yangu niwekee hapo. Ndugu wanachama wa CCM, naomba 10,000 mje hapa mbele keki. Haya, njoo kunikulisha. Haya, zimamoto, magereza, uhamiaji, 10,000 10. Haya, njoo mwana kuja huko upate picha. Haya. Haya, magereza. Haya, uhamiaji. Haya, TEMESA tena. Haya, karibu. Haya. Ngoja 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 kwanza. Picha.
Haya, mwenye 10,000, mwenye 10,000
Njoo. RPC,
changia jengo la CCM. Jengo letu sote
RSO.
ni jengo
Haya, 10,000 yangu.
letu sote, jengo la mkoa ni kitega uchumi kizuri ya Pwani. Tuondoke kwenye utegemezi,
Karibu.
tuepuke.
Hongera sana. Haya mama. Mama Katere, DC mstaafu, DC mstaafu. Asante. Hongera sana mama. Wakuu wa wilaya wastaafu hao wote. Haya. Meneja TANESCO. Jamani, keki bado ipo, keki bado ipo nyingi. Keki bado ipo. Wakurugenzi wangu wapo? Haya, mwenyekiti Mkuranga. Mwenyekiti Mkuranga.
Katibu, tunaona
Mwenyekiti Kibiti.
hesabu ya kila wilaya sasa. Pelekeni pale
Haya. Haya, wakurugenzi wangu wameondoka.
wilaya.
Haya. Mwisho mwisho tunamalizia. Karibu huku. Karibu huku.
Huko. Hongera sana. Hongera. Haya. Jamani, nafasi ya mwisho, nafasi ya mwisho. Naomba nafasi ya mwisho, bado keki kubwa nyingi. Haya. Namuona ndugu Juma, dereva wa mkuu wa mkoa. Dereva wa mkuu wa mkoa anakuja kula keki. Haya. Weka hapo, weka hapo. Hapo. Weka hapo hapo, njoo huku. Njoo huku. Pita huku. Haya. Hongera sana. Dereva DC Mkuranga umeweka? Umeweka hela? Haya. Dereva wa DC Kibaha mbona simuoni? Dereva wa mkuu wa wilaya ya Kibaha mbona haji? Dereva wa mkuu wa wilaya ya Kibaha njoo upewe 10,000 hapa na mkuu wa wilaya. Dereva mkuu wa wilaya ya Kibaha aje mara moja, aje mbele hapa, aje ale keki. Shilingi 10,000 iko hapa. 10,000 ipo. Eh? Mwenyekiti wa wazazi Kibaha mjini. Haya. Yes, aje ale. Dereva mkuu wa wilaya ya Kibaha njoo ule keki. 10,000 imeshawekwa. Njoo kupita huko. 10,000 imeshawekwa tayari. Haya. Njoo ule keki. Njoo ule keki. Haya. Haya. Haya, amebaki nani? Lakini makatibu wa wilaya mbona hamjaja kula keki? Wameshakuja tayari. Umeweka 10 tayari? Katibu wa wazazi wilaya Mkuranga, mwenyekiti Mkuranga. Haya. Zimeisha hapo. Jamani bado wapo, bado. Bado wapo, bado wapo. Naomba nimpe mtu upendeleo, sijui nani upendeleo. Haya, katibu Rufiji. Haya, pita huko. 10,000 umetoa? Haya. Haya.
Ngoja kwanza nimwambie mkuu wa mkoa, mimi nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa pili.
Ehe. Ndio. 5 mwezi wa pili.
Leo yani CCM ni birthday yangu, ilikuwa uniwish leo.
Haya, na kuwishi kwa keki. Weka 10,000 na kuwishi kwa keki. Happy birthday wewe. Haya.
Kweli kabisa.
Happy birthday wewe, 10,000 hapa. Haya. Ehe, mwingine? Jamani zimeisha, njoo kati kidogo hapa, zimeisha. Katibu Bagamoyo, njoo mniongezee hapa, imeisha. Katibu Bagamoyo. Haya. Aha, ndugu yangu hapa mkatie mara moja. 10,000 tayari. Aha. Haya. Hebu kata tena kidogo. Nimemwona kama dasi wa Ilala hapa. Dasi wa Ilala, dasi wa Rufiji, njoni niwalishe keki. Dasi Ilala, dasi Rufiji, dasi Kisarawe, dasi Kibiti. Mna kumi kumi bado, nileteni hapa madasi.
Nimeona madasi wanne, wakuu wa wilaya wenu wawape, na dasi Bagamoyo Kasirida yuko hapo. Mniletee 10 10, kama hamna ombeni kwa wakuu wenu wa wilaya. Ombeni kwa wakuu wenu wa wilaya, hela wanazo. Tena ni mwenyekiti wa UVCCM mstaafu, lazima ule keki. Haya madasi wangu hawa. Wow. Wow. Haya dasi Bagamoyo. Haya. Dasi Kisarawe. Hongera sana. Dasi Rufiji na dasi Kibiti usijifiche. Dasi Kibiti usijifiche, Sanga nimekuona. Haya. Asante.
Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi kubwa uliyoifanya. Zihesabiwe kujenga Ndugu zangu, katika zoezi letu la kutafuta fedha za kuchangia jengo letu, tumeweza kupata ahadi pamoja na kashi tuliokusanya ni milioni 12. Nadhani itakwenda kwenye 13 kwa sababu za mwisho mwisho hapa hatujapata hesabu yake, lakini milioni 12,630,000 na mpaka tulipomaliza kuhesabu. Tunasubiri hesabu hiyo. Lakini mafungu yake ni kwamba milioni 5 ametoa mlezi, milioni 2 ametoa mwenyekiti wa chama mkoa, milioni 2 wametoa wilaya. Nadhani hizi ni pamoja na mifuko ya saruji au? Nje ya mifuko ya saruji. Okay, ni milioni 2 wakuu wa wilaya. Alafu keki ambayo alilisha makamu wa rais imeleta milioni 2,112,000. Keki ambayo mkuu wa mkoa alikuwa analisha mpaka tupofunga hesabu ni 380,000, hatujui za sasa hivi ni 380,000. Kwa hiyo jumla ni milioni 12,634,000. Tusingefanya zoezi hili, lakini pia kumbukeni kuna mifuko ya saruji 100 wametoa pia wakuu wa wilaya. Wakuu wa wilaya we! Sasa naomba niseme kiwilaya ndio. Katika michango tulikuwa tukichangisha hapa, wilaya ya Rufiji wamechanga 313,000. Wilaya ya Kibaha 800,000, Kibaha mjini 881,100 na $1. Kibaha vijijini 1,240,000. 1,000,000 ahadi, 240,000 cash. Kibiti wamechanga 103,700. Mkuranga wamechanga 409,000. Mafia 143,000. Kisarawe 337,000. Bagamoyo 536,000. Kwa hiyo jumla michango iliyochangwa hapa mbele 2,962,800 ambayo imo katika zile milioni 12. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kwa dhati kabisa niwashukuru sana kwa zoezi ile ambalo tumelifanya hapa. Hapa leo tumesherehekea kweli miaka 43 ya CCM. Inaonesha kabisa kwamba wana CCM tumekomaa, tunaweza tukafanya vitu vyetu wenyewe. Tumeshaweka kwenye jengo letu lile milioni 12 kwa shughuli ya leo. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni sana na Mungu awabariki.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye!
CCM oye!
Ushindi we.
CCM oye! Ratiba yetu inasema ni kutoa neno la shukurani. Nikukaribishe Mheshimiwa DC mwenyeji kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa mzima wa Pwani, basi utoe neno la shukurani. Karibu sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wanawake tunaweza, hatuwezi? Piga kelele kama tunaweza. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Comrade Maneno, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa Pwani, Mheshimiwa Mhandisi Evariste Ndikilo, mkuu wa mkoa wetu wa Pwani, katibu wa CCM wa mkoa wetu wa Pwani, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, waheshimiwa manaibu waziri mlioko hapa, ndugu Teresia Mbando, katibu tawala wetu wa mkoa wetu wa Pwani, wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa wa Pwani pamoja na wilaya, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, itifaki imezingatiwa. Nataka niseme neno moja tu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi tunajisikia vizuri sana kuwa mlezi wetu wa mkoa wetu wa Pwani. Piga tena makofi kwa mama yetu kuwa mlezi wetu wa Pwani. Sina maneno mengi ya kusema, niwashukuru wote wanachama wa Chama cha Mapinduzi mliokuja hapa, waimbaji wetu wa Toti, mwimbaji wetu Mjapani, waandishi wa habari wote, asanteni kwa kuja. Mungu awabariki na awatangulie mnaporudi nyumbani. Katika haya machache, Mungu awabariki.
CCM oye! Jumla ya michango yote milioni 13. Ofisi ya mkoa, mkuu wa mkoa imeongeza kufikia milioni 13. Sasa makundi yafuatayo yanatakiwa kwenda kupiga picha na mgeni rasmi. Kwanza tutaanza na kamati ya siasa, alafu watakuja wenye viti na makatibu wa CCM wa wilaya, alafu mheshimiwa wenye viti na madiwani, wenye viti wa halmashauri na madiwani, alafu tutamalizia na kundi la wale wenezi na wajumbe wa halmashauri kuu watakaokuwa wamebaki. Karibu Rama, njoo tuongoze hapa. Wapiga picha, zoezi lilopo sasa la kupiga picha, sogeeni karibu hapa. Vijana tutoleeni waketi hapo. Rama njoo. Tandama.
Wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Wenye viti wa CCM wapite huku. Wenye Teni huku. Alafu madisi pamoja na wakurugenzi haraka haraka, wabunge haraka haraka. Wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenyeviti wa halmashauri na wageni waalikwa wote, viongozi wa dini na kamati ya usalama ya mkoa na jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Jumuiya za chama, madiwani, kamati ya usalama, ulinzi na usalama ya mkoa. Subirini kwanza maliza. Haya, wageni nakuja haraka haraka, wale chama pita pita, jumuiya zote, mabegi yakae hapa, au unaweza ukaliacha pale ulipo. Naam, wenye viti wa jumuiya pale. Haya, madiwani, je, piteni kule, alafu tutakuja, piteni kule, tutakuja kuchukua. Piteni kule, mtakuja kuchukua mikoba yenu kwa kuzungukeni kule. Ingieni.
Mwenyekiti, kumbe tayari. Sasa wewe vipi bado ulikuwa wapi? Mama yangu. Ndio madiwani.
Haya, kundi la mwisho hili hapa. Njoni.
Hello, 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 mtazamaji Jamvi Online TV.
Usije nani? Usije iko live.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, hivi ambavyo yanatangaza moja kwa moja kutokea hapa uwanja wa Sabasaba wilayani Kibaha mkoani wa Pwani, ambako lilifanyika maadhimisho ya miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi, ambako leo imefika katika mkoa wa Pwani, na mgeni rasmi alikuwa ni makamu wa rais ambaye pia ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan. Na kama ambavyo unaona ndivyo ambavyo anaondoka katika uwanja huu baada ya zoezi ama kile ambacho kiliwaleta huku mkoani Pwani kukamilika. Hapo anaagana na watu mbalimbali ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Sabasaba katika maadhimisho hayo, ambako hapa ameenda kuwaaga wasanii wa bendi ya Tosi ya muziki wakiongozwa na Malkia Khadija Kopa. Wote wamejitokeza katika shamra shamra za maadhimisho haya miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi, ambako leo amefanyika katika mkoa wa Pwani. Na nikukumbushe tu kwamba mtazamaji wangu, makamu wa rais pia ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ndiye mlezi wa chama hiki kwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Baada ya kufanya maadhimisho haya kule mkoa wa Dar es Salaam, leo ilikuwa ni zamu ya mkoa wa Pwani ambapo alialikwa hapa na alikuwa mgeni rasmi. Ndipo ambapo anaondoka baada ya kuaga wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wamejitokeza hapa katika uwanja huu wa Sabasaba. Hapo anaendelea kuagana na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi huku mkoa wa Pwani, na tayari anaingia katika gari lake kwa ajili ya kuondoka katika uwanja huu wa Sabasaba akiwa ameshahitimisha kile ambacho kilimleta huku. Hivi ndivyo ambavyo Makamu wa Rais Samia Suluhu akijiandaa kuondoka yeye pamoja na msafara wake kutoka hapa katika uwanja wa Sabasaba. Hii ni Jamvi Online TV kikuletea matangazo ya moja kwa moja kutokea huku mkoani Pwani yalikofanyika maadhimisho ya miaka 43 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini mbali na makamu wa rais, maadhimisho haya pia alikuwepo waziri wa nchi ofisi ya rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, na pia ni mbunge wa jimbo la Kisarawe Suleiman Jafo. Lakini pia alikuwepo mbunge wa viti maalumu Subira Mgalu ambaye huyu pia ni naibu waziri wa nishati. Lakini pia alikuwepo naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Lakini pia alikuwepo naibu waziri wa mifugo na uvuvi ambaye huyu pia ni mbunge wa jimbo la Mkuranga lililopatikana hapa katika mkoa huu wa Pwani. Lakini pia alikuwepo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, huyu ni Ramadhani Maneno, ambaye pia alikuwepo wajumbe mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi wa halmashauri kuu ya chama hicho katika mkoa wa Pwani, lakini pia wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa. Watu mbalimbali wanaendelea kuadhimisha maadhimisho haya, mtazamaji wangu, kama ambavyo unaona hapa tunaenda kumtafuta mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete ili atuelezee yeye furaha yake na maadhimisho ambayo yamefanyika hapa. Lakini pia hapa tuko na naibu waziri wa nishati. Mama, naweza kuongea kidogo? Naweza kuzungumza? Hapa tuko na naibu waziri wa nishati, huyu pia ni mbunge wa viti maalum Subira Mgalu. Heshima yako.
Nzuri tu.
Wewe unaweza kuzungumzaje miaka 43 ya CCM hapa Pwani?
Miaka 43 ya CCM imefana sana. Lakini kikubwa ni kutokana na kauli mbiu. Tuliahidi tumetekeleza. Na sisi tumewasilisha, inaonekana mambo yametekelezeka. Kwa hiyo mambo safi.
Na unaenda kuahidi nini wananchi wa Pwani na Tanzania kwa ujumla katika sekta ya nishati, ikiwa kwamba ni naibu waziri wa nishati?
Kama nilivyosema, awamu ya 5 itahakikisha ifikapo Juni 2021 vijiji vyote vinapata umeme.
Asante. Huyu alikuwa ni mbunge wa viti maalum, lakini pia naibu waziri wa nishati Subira Mgalu. Lakini hapa pia tunaendelea kuwatafuta watu mbalimbali ambao wamejitokeza hapa wanaweza kuzungumzia miaka hii 43 ya Chama cha Mapinduzi, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mmoja hapa tuko na mmoja wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Heshima yako. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi diwani wa kata Mandela kutoka
Kata Mandela. Jimbo gani?
Chalinze.
Unaweza kuzungumziaje maadhimisho ya miaka 43 ya CCM?
Maadhimisho yamekuwa mazuri sana na imekuwa historia kwetu. Makamu wa kwanza wa rais kwanza kuwa naye mahali hapa.
Unawapa ujumbe gani wanachama wa vyama vingine vya siasa?
Wanachama wengine wa vyama vya siasa naambia waje CCM, CCM sasa hivi kumenoga. Tunaona mambo kama haya. Vyama vingine huko hakuna mambo kama haya.
Haya, asante. Huyu ni mmoja wa Chama cha Mapinduzi ambaye amejitokeza hapa katika maadhimisho ya miaka Yalifanyika maadhimisho ya miaka 43 tangu kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni makamu wa rais na mlezi wa Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Batsheba Wambura, lakini nyuma ya kamera alikuwepo mwenzangu Oscar Kasubi.
Nasema hivi, kuna mwanachama mwenzetu ameacha pochi lake.
Kutokea hapa uwanja wa Sabasaba mkoani Pwani, nakwambia kwamba hatuna la ziada, tunakutakia utazamaji mwema wa yote ambayo yanaendelea hapa Jamvi Online TV.
Kuna mwanachama wetu ameacha pochi lake.
Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Yule aliyepotelewa na pochi lake.